Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wanasimba, ninayo furaha kubwa kuzungumza nanyi leo baada ya kipindi kirefu. Miaka mitatu iliyopita, baada ya kushinda ligi kuu mara 4 mfululizo na kuacha alama kwenye soka la Afrika, niliamua kujiuzulu nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, nikiwa na imani kwamba mafanikio tuliyoyapata yamejenga msingi wa kupata mafanikio makubwa zaidi, na kwamba kazi ya kuiongoza klabu katika ndoto hizo inaweza kufanywa na watu wengine tulioshirikiana nao. Timu yetu imepiga hatua kubwa ya maendeleo. Mwaka 2018 hatukuwa katika daraja lolote la ubora Afrika, lakini leo hii tuko namba 7 Afrika. Ni kazi kubwa tumefanya wanasimba wote, hatuna budi kujipongeza. Hata hivyo, pamoja na kupiga hatua kubwa, tumepitia changamoto mbalimbali. Katika safari yetu ya mwanzo ya miaka 4 tulienda vizuri sana. Tulishinda kila kikombe hapa Tanzania na kuliteka soka la Afrika. Hii miaka mitatu ya mwisho tumepita kwenye changamoto nyingi ambazo zimetuvuta shati na kutupunguzia mwendo wetu wa awali. Katika hii miaka mitatu tumepoteza karibu vikombe vyote vikubwa hapa Tanzania, japo Afrika tumeendelea kuishia robo finali. Haya hayakuwa matarajio wala malengo yetu. Kwa hiyo tumejikwaa, lakini hatujaanguka. Wanasimba wenzangu, kusimama ndio inatakiwa iwe wajibu wa kila mwanasimba sasa. Kujikwaa kwetu kumesababishwa na mambo mengi. Naomba nitoe ufafanuzi. La kwanza, tumekuwa hatuko wamoja, hasa baada ya msuguano wa uchaguzi. Malumbano na mgawanyiko umeendelea kututafuna timu yetu. Hili jambo halina afya. Naomba niwaombe wanachama, wanasimba na washabiki tumalize tofauti zetu za uchaguzi na kuzizika kabisa kwa kauli yetu ya Simba ya nguvu moja. La pili, tumeshindwa kutengeneza timu bora ya ushindani. Eneo la benchi la ufundi halikuwa zuri, hali ambayo imepelekea